Mume wangu univalishe wewe eti ni ya kwako. Hizi pete jamani, mume wangu alinivalisha hii. Hii naipeleka kanisani, lazima ifanyiwe ibada. Siwezi kuvaa vitu ambavyo sijui vilikotoka. Mungu, mbona hata hii safari yangu imeshaharibika.
Lawi mume wangu, kuna kitu kimoja nilikuwa natamani nikushauri. Hivi unaonaje ukiwa kiongozi wa familia? Kwa sababu utakapokuwa kiongozi wa familia, kila kitu kitakuwa chini yako, yaani ikiwemo kampuni pamoja na hospitali. Hivi huoni jinsi Beni anavyotupeleka peleka, yani hatuelewi, yani mputa mputa. Lakini wewe ukiwa kiongozi utaweza kucontrol kila kitu, alafu tutakuwa ni watu ambao tupo juu zaidi. Utakuwa na madaraka makubwa. Tutaishi kwa umoja, upendo na ushirikiano. Hivi unaonaje hilo mume wangu?
Lilian, wewe ni mwanamke mzuri sana,
Charity mke wangu, mbona unaonekana kama hauko sawa? Kuna tatizo?
Ni kweli siko sawa mume wangu, kwa sababu mambo yanaendelea humu ndani siyaelewi kabisa yani. Yaani humu ndani sijui kuna ushirikina, yani kuna mambo yani kwa kweli nachanganyikiwa. Alafu mimi mambo ya kishirikina yani siyawezi. Sikiza mume wangu mzuri. Unajua nini? Mimi nilikuwa na wazo. Naomba tutoroke. Tutoroke twende mbali tukaanzishe maisha yetu na sisi.
lakini kuhusiana na hili siwezi. Beni ni ndugu yangu, tena ndugu yangu wa damu kabisa. Eh? Naanzaje kufanya usaliti mkubwa kama huu? Nitabomoa familia yetu. Kingine, mimi mumeo najitosheleza, ni daktari. Chochote unachotaka mama unapata. Unaponiambia nifanye usaliti kama huo, kiukweli akili yangu bado haijawa hivyo. Nimekuunga kwenye mengi sana, lakini kwenye hili kiukweli siwezi.
Ubaya wa moyo hatia, mpaka kwa watoto umefika, unawadhulumu maisha yao.
Charity mke wangu, umeongea maneno mazito sana na kana kwamba umegusa moyo wangu.
Webeni, webeni, ubaya wa moyo hatia we, mpaka kwa watoto umefika, unawadhulumu maisha yao.
Kumbuka mimi pia nina moyo, pia nina nafsi na nahisi maumivu. Ni kweli sikuhudhuria msiba wa kaka Genzi na mambo yote yaliyofanyika.
Webeni, webeni, mila potofu kudumisha, ndo mtoe kafara huyo, maisha yake wakatisha, anayo haki kuishi huyo, kafara
Mimi pia mke wangu sina ushahidi nayo, lakini yote ya yote unasema tutoroke. Yaani kwanza unataka mke wangu mimi ni hasi familia yangu ambayo imenilea, imenilea toka nipo mdogo,
kuua.
Nimepata malezi yote ambayo anastahili kupewa mtoto. Leo hii unasema nitoroke, nitoroke familia yangu. Kwanza nitoroke naenda wapi? Naenda kufikia wapi? Charity mke wangu, ninakuomba uwaze, ujifikirie vizuri.
Kwani wewe mume wangu unang'ang'ania hapa kwenu baba?
Kwani nyie kwenye familia yenu kuna kitu gani kinachoendelea? Maana sielewi. Lakini pamoja na hayo yote, mbona huyo Beni mwenyewe kaweza kuwa kiongozi wa hii familia? Wewe kinachokushinda ni kitu gani? Hapa ndo naanza kuelewa kwa nini watu wanasema Beni ni mwanaume. Naona wewe upo upo tu, huwezi hata kutumia akili yako hata mara moja.
Lilian, Unataka kunipanda kichwani, si ndio? Ina maana Beni ni mwanaume, mimi ndo mwanamke, si ndio? Lilian, kuwa makini unapokuwa unazungumza na mimi. Sio naongea ongea tu. Shenzi mkubwa wewe.
Ni Beni, ni Beni. Ubaya wa moyo hatia, mpaka kwa watoto umefika, unawadhulumu maisha yao. Webeni, webeni, ubaya wa moyo hatia we.
We una urithi hapa? Sikiza mume wangu mzuri, eh? Tuondoke babangu. Nisikize basi mkeo.
Ni kweli ni desturi, ila sasa naenda kinyume. Siwezi vumilia kuona watu wakipotea. Ni kweli ni desturi, ila sasa ninaivunja. Ifike mwisho kuona watu wakipotea. Mimi Genzi nimejitoa sadaka. Mimi Genzi naweka mfano.
Nimeona leo nikuhudumie wifi yangu.
Wewe ni mke wangu, lazima unihudumie.
Kweli. Kuna jambo nitaka nikuulize wifi yangu. Kidogo tu, nisamehe lakini.
Kitu gani?
Ni kweli wifi yangu haujui kilichomtokea kakako Genzi? Sikiza wifi, wewe ni mwanamke mwenzangu. Na Biblia inasema kipimo unachopima ndicho utakachopimiwa. Yale unataka utendewe, mtendee na mwenzio. Wifi leo kwangu, kesho inaweza kuwa kwako. Hivi ni kweli kakako wifi alifariki? Hata tukuona mwili? Hata msiba wake? Mnanitoa ufahamu wifi yangu eti kwamba ndo nimezinduka siku ya matanga.
Maria.
Wifi, wewe ni mwanamke mwenzangu, naomba uniambie ukweli. Sitamwambia mtu yoyote utakachoniambia.
Ni kweli wifi yangu, wewe ni mwanamke mwenzangu. Yaani ipo hivi. Amna wifi. Unajua ya humu ndani mengi huyajui. Na hata kama nikikwambia huwezi kuyajua. Yaani ni kweli kaka amekufa. Wewe amini hivyo hivyo tu. Ni kweli kaka alifariki. Yaani baki tu unaamini hivyo hivyo amefariki. Halafu kitu kingine, wifi wewe unasali? Tunamtegemea Mungu. Basi endelea kumwomba huyo Mungu wako. Labda ipo siku atakusaidia. Ni hivyo tu.
Mboni zilifunga shimoni nikazama, nawaza kujinasua kigingi sioni, walahi naumia, Maulana ninusuru. Maria, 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 Maria. Mboni zilifunga shimoni nikazama, nawaza kujinasua kigingi sioni, walahi naumia, Maulana ninusuru, nawaza mwisho mwema, e Mola ninusuru. Mboni zilifunga shimoni nikazama, Nawaza kujinasua, kigingi sioni, walahi naumia, Maulana ninusuru, nawaza mwisho mwema, e Mola ninusuru. Mboni zilifunga, shimoni nikazama, nawaza kujinasua, kigingi sioni, walahi naumia, Maulana ninusuru, nawaza mwisho mwema, e Mola ninusuru.
Ni kweli ni desturi, ila sasa naenda kinyume. Siwezi vumilia kuona watu wakipotea.
Ninafurahi sana Maria kuniweka katika maisha yako sasa.
Ni kweli ni desturi, ila sasa ninaivunja.
Nilitarajia kuwa na mwanamke mwenye hekima na mtu mwenye professional yenye kutengeneza.
Ifike mwisho kuona watu wakipotea.
Rozi,
Mimi Genzi.
umenishtua. Karibu mdogo wangu.
Mboni zilifunga, shimoni
Umekuja saa ngapi?
Dada, kwani unawaza nini?
nikazama, nawaza kujinasua, kigingi sioni, walahi naumia, Maulana ninusuru, nawaza
Rozi mdogo wangu, namwaza sana mume wangu. Bora ningeshuhudia basi hata mazishi, hata mwili. Kweli sijashuhudia chochote, afu eti nashuhudia matanga.
Dada, unafikiri ukiwaza hivyo, yaani ukikaa kwenye dimbwi la mawazo kiivo, unafikiri mume wako ndo atarudi?
Rozi ni mume wangu, ni mume wangu mimi Rozi. Katika ulimwengu huu wewe unanijua vizuri, hakuna mwanaume niliyempenda kama huyo. Alikuwa maisha yangu Rozi, alikuwa maisha yangu Genzi, alikuwa maisha yangu. Sijui unaelewa. Ningeshuhudia hata mwili tu nikamzika mume wangu, nashuhudia matanga. Ah,
Dada, sikiliza nikwambie, Mungu hawezi kukuacha. Huo muda unaotumia kuwaza dadangu, ungetumia kumuomba Mungu. Piga goti, muombe Mungu, atakujibu.
Rozi, Mungu amenyamaza kwangu, amenyamaza Rozi. Na wakati mume wangu anakufa, Mungu alikuwepo. Nahisi kuvunjika moyo.
Maswali yako yote Mungu ndo atakujibu. Huko kanisani maombi yanaendelea. Punguza kuwaza dadangu, Mungu atakujibu
Kwa mchungaji wanaomba
sana.
sawa, mdogo wangu njoo ukae, bado natumaini.
Maria, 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 Maria.
Shemeji Garata,
Naam.
shemeji yangu, nakuita kwa mara nyingine. Garata, mi najua wewe huwezi ukanificha kitu. Hivi shemeji, ni kweli haujui kinachoendelea humu ndani? Namaanisha kuhusu kifo cha mume wangu Genzi. Hivi ni kweli mume wangu amefariki?
Shem, unachosema ni kweli. Ndani ya nyumba hii kuna siri nzito sana na ambayo imejificha, lakini kwa sababu umetaka kujua, leo sina budi kukuambia ukweli. Na kiukweli ni kwamba
Niambie Shem, niambie.
Lakini Shemu, mambo yaliyopita yamekwisha kupita, na waliokufa wamekufa tu, hawezi kurudi tena.
Garata, mbona naona kama kuna kitu na unanificha? Kwani kuna nini? Hata wewe nikuulize, ulishuhudia msiba wa Genzi? Mlimzika wapi? Ah, shemeji, naomba uniambie basi.
Shemu, yaani ni kwamba waliokufa wamekufa na hawezi kurudi tena. Hivyo ni bora ukaacha maisha mengine yaendelee. Eh? Have a good time.
Maria, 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 Maria.
Galata, wewe ni wa kwangu. Wewe ni mume wangu Galata. Siwezi kukubali. Sikubali. Tulicheza wote. Tulikimbia wote. Nilikuwa na imani kwamba wewe utakuwa wa kwangu tu. Siwezi kukupoteza Galata. Sikupotezi Galata. Labda kama sio mimi Tatu. Lazima uwe wangu. Lazima uwe wangu Galata. Utabaki kuwa wangu. Wewe ni wa kwangu. Wewe ni wa kwangu.
Tatu. Kwa nini unatupigia kelele? Wewe ni binti wa aina gani? Uwezi ukakaa ukafikiria maisha yako ya baadaye, unakaa kutupigia kelele Galata Galata. Kuna muda lazima mjitafakari. Mmelogwa. Nimechoka na nyie kila siku kelele kelele. Wewe shenzi mkubwa wewe. Msilete laana bwana hapa.
Kaka Galata ni wa kwangu. Atakuwa wa kwangu.